Na mimi nataka niwaambie hawa watu wanasumbuka bure, kwa sababu wanataka kuturudisha katika siasa ya ukabila, ati hawa ni Wakisii, wale ni wale, wale ni wale. Sisi tunawaambia siasa ya ukabila tulimalizana nayo. Nyinyi wakati mnatuambia siasa ya makabila, sisi tunataka kuwaambia siasa ya mahasla. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Wakati mnatuambia mambo ya mamlaka na madaraka na vyeo, tunataka tuwaambie mambo ya bodaboda na yule wa kusukuma mkokoteni na yule mama mboga na yule makanga na yule wa kinyozi na yule wa kupiga viatu rangi. Hata hawa ni wafanyabiashara, tuwaheshimu, tuwasaidie, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, wale wanatuambia tuendelee kuongea mambo ya viongozi, sisi tunawaambia tuanze kuongea mambo ya mwananchi. Mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama mnasema tuanze kuongea mambo ya mwananchi? Mambo ya viongozi ama wananchi? Wanatuambia ati tuanzie juu, sisi tunawaambia tuanzie chini kwa mwananchi mdogo. Mnasema tuanzie juu ama tuanzie chini? Tunasema tuanzie hapa chini, mahali ya mtu ya mkokoteni, mahali ya bodaboda, mahali ya mama mboga, kwa sababu tukimsaidia huyu wa chini, wale wa juu watajipanga, kwa sababu wako na uwezo. Ama ni aje wenzangu? Wakikuja na mambo ya viongozi, tutawaambia tunataka mambo ya wananchi. Wakikuja na mambo ya prime minister, tutamwambia tunataka kwanza bodaboda ashughulikiwe. Wakikuja na mambo ya mamlaka, tunawaambia tunataka kazi kwa mwananchi mdogo. Ama ni namna gani, marafiki zangu? Tuko pamoja? Na nikisema haya, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Mimi ninajua ile mimi ninasema. Kuanzia hapa chini inawezekana, kuanzia kwa bodaboda inawezekana, kuanzia kwa mwananchi inawezekana. Hawa watu wasitudanganye siku zote ati lazima tuongee mambo ya viongozi. We can as well talk about issues of ordinary people. In any case, they are the majority and they are deserving.